Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024, jumla la 12 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 24 aya 8 hadi ya 17, na injili yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 21 hadi ya 29. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 aya 21 hadi ya 29. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia, dhahiri sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu ni kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga mvua ile isianguke, kwa maana msingi wake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi wao. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, maandalizi mazuri huzuia matokeo mabaya, na hili linatupeleka katika wazo kuu la tafakari yetu la leo ambalo ni ndege anayewahi ndiye ndege anayemkamata panzi mzuri zaidi. Ndugu zangu, Injili ya leo inatualika kujenga imani yetu juu ya mwamba na siyo juu ya mchanga, kwani mwamba ni msingi imara. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 24 hadi 27. Wapendwa taifa la Mungu, ili jengo liwe nzuri na imara, ni lazima lijengwe juu ya msingi imara utakaostahimili uzito wake. Jambo hili pia hufanyika katika maisha ya kiroho. Kushindwa kutenda matendo ya huruma, upatanisho na kupokea sakramenti ni msingi hafifu ambao unaweza kusombwa na mvua kiurahisi. Katika Injili, Yesu anatupa mfano unaotofautisha nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Kristo anatumia mfano wa nyumba iliyojengwa juu ya mwamba kuwakilisha watu wanaotenda mapenzi ya Mungu na kuishi maisha ya mfano yanayofaa, yanayowavutia watu wengine na kumpendeza Mungu na wengine. Wapendwa, kwa upande mwingine wa shilingi, Yesu anatumia mfano wa nyumba iliyojengwa juu ya mchanga kuelezea watu wenye majivuno, wasio na utii, kama Mfalme Yehoyakimu Aliyeelezwa katika somo la kwanza na hivyo kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Wapendwa, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rejea Warumi sura ya 10 aya 17. Yesu anaendelea kutukumbusha kuwa yeyote anayesikia maneno yake bila kuyaweka katika matendo amekwisha adhibiwa. Kuishi imani yetu ni kutimiza mapenzi ya Mungu, na hivyo tunakuwa tumekaribishwa miongoni yake. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaelezea namna ambayo kila mwanadamu alivyo wazi na mnyonge mbele ya Mungu na hata kwa mambo yatakayotokea kwa viumbe vyote. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 301. Wapendwa, kulifanya neno la Mungu kama chakula cha roho zetu ni vizuri ili tuweze kumsifu na kumtukuza Mungu huku tukimuomba msamaha katika madhaifu yetu. Imani bila matendo imekufa. Rejea waraka kwa Yakobo sura ya 2 aya 14. Hivyo wapendwa, tunapaswa kuidhirisha imani yetu kwa maisha ya fadhila. Tukifanya hivyo tutakuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Katika Injili tumeambiwa kuwa wengi wataenda kwa Yesu wakisema, tulifanya unabii kwa jina lako. Unabii hautoshi, bali ni pamoja na kuwa tayari kubeba msalaba kwa upendo bila unafiki wowote. Mtakatifu Francis wa Sale alipenda kusema, tunapaswa kuwa wakweli kwetu wenyewe, kwa kanisa na kwa Mungu ambaye ni chanzo pekee cha vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Vile vile Mtakatifu Paulo Mtume katika waraka kwa Wafilipi sura ya 1 aya 21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristu na kufa ni faida. Maneno haya yanamuonyesha Mtume Paulo kama mtu aliyejitoa mwili na kiroho kwa ajili ya utume wa Kristo. Upendo hushinda kiburi na hukumbatia yote, na hii ndiyo amri kuu ambayo Mungu ametupatia ili itusaidie kukuza maisha yetu ya kiroho na kujenga msingi imara wa maisha yetu. Hayati Mwadhama Emmanuel Cardinal Nsubuga alipendaga kusema, huwa tunafahamu yale tu yaliyo katika viganja vyetu na hatuwezi kujua yale yaliyo nje ya viganja vyetu. Wapendwa, tuwe tayari kujifunza na kupokea yale tusiyoyajua. Imani inatusaidia kujishusha ili tukubali kuongozwa na Kristo katika mihemko yetu na kuvaa unyenyekevu, kwani wote wanaojishusha hukwezwa. Hivyo wapendwa, tunaitwa kukubali kujifunza vitu vipya katika njia ya kujinyenyekesha, kwani ni lazima tuwe mshumaa unaowasha mishumaa mingine huku ukibaki unawaka. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Kisa Kevin kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge-Ngara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.